Sisi kama wamachinga tunaendelea kumshukuru na kumpongeza kwa sababu kwanza amesaidia kuja kutupanga vizuri. Eneo hili lililosimama, ukiangalia kulia kwangu hapo wananchi wanapita vizuri, ukiangalia kushoto kwangu hapo wananchi wanapita vizuri. Ni maeneo ambayo kabla ya kuja na mpango huu wa kutupanga vizuri sisi wamachinga, maeneo haya ilikuwa hayapitiki. Lakini kwenye suala la ulinzi na usalama tulikuwa na changamoto kubwa Kariakoo hapa ya vibaka, machaka ya kuuza bange, ya kuuza pombe haramu ya gongo, kuuza mihadarati. Lakini leo kupitia mpango huu wa kuja kutupanga, mabanda yale yote ambayo yalikuwa yanafanya shughuli zile haramu na kuweza kusababisha misongamano na kuwa kichaka hata kujificha wahalifu, maeneo hayo leo yote yameondolewa. Lakini kubwa zaidi ameweza kutukutanisha sisi wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam na Mheshimiwa Rais. Tukaweza kukaa naye pale Ikulu siku ya tarehe 25 Januari ya mwaka huu, tukaweza kumueleza changamoto zetu mbalimbali na Mheshimiwa Rais amekubali kutusapoti. Kwa ujumla mimi naweza kusema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameanza vizuri na tuna matumaini makubwa kwamba huko anakoendelea ataenda kupata mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu amekuwa akifanya uongozi shirikishi. Yote haya leo unayaona jiji letu limekuwa safi, na kampeni yake aliyoizindua ya kusafisha pendezesha Dar es Salaam imekuwa ni kitu kikubwa sana kuboresha usafi katika jiji letu, katika maeneo yetu. Na mimi naamini hata hii Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ameizindua inakwenda kupata mafanikio makubwa sana kwenye jiji letu la Dar es Salaam, sababu Dar es Salaam imekuwa safi kama hivyo unavyoweza kuona kupitia mpango wa Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Ni juhudi nzuri ambazo amezifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, anaendelea vizuri na tunamwombea kila la heri kadri anavyoendelea na uongozi wake, azidi kufanya mambo makubwa zaidi. Wamachinga tunasema asante sana Mheshimiwa Makalla.
Katika timu ambayo ilikuwa nayo mama, tunapenda kusema kwamba hii ni midfield aliyoleta katika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kwa lugha za mtaani huko tunasema ni midfield kisheti Amos Gabriel Makalla. Tumeona kwa muda wake mchache ndani ya mwaka mmoja ametufanyia makubwa sana ndani ya jiji la Dar es Salaam, sisi waendesha bajaji na waendesha bodaboda katika mkoa wote wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam ndo mji wa kibiashara na ndo mji wa mambo mengi. Hapo unaona magari yanashuka hapa, mabandari yako hapa, yani mambo mengi yako jiji la Dar es Salaam. Kwa ndani ya mwaka mmoja tumeona ameupiga mwingi akiwa na mama Kapteni Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo midfield alikuwa naye anamtupia mipira kwa wakati. Na pili, kitu tutakachotaka kukitengeneza, tutakitengeneza kizawadi kidogo ambacho cha kumuonesha huyu Amos Gabriel Makalla. Yeye ametujali sisi waendesha bodaboda na bajaji, na sisi tutamjali. Kwa ndani ya mwaka mmoja amefanya mambo makubwa sana. Leo hii tumekuwa tuna uhuru, tunaendesha pikipiki kwa uhuru, uonevu hakuna, tunasikilizwa. Pindi utakapompigia simu kuna 1 2 3, umeona migogoro anaitatua kwa wakati kabisa. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Samia kwa kutuletea huyu Amos Gabriel Makalla, na tunaomba Mheshimiwa Rais azidi kumwamini na azidi kumwendelea kumweka katika hii miaka yote inayokuja, hata hiyo miaka mingine inayokuja. Sisi watu wa bodaboda wote tunaendelea kufanyaje? Kumwamini na tutamsapoti kwa 100%, yani bila tatizo. Amos Gabriel Makalla oye! Mkuu wetu wa Dar es Salaam oye! Bodaboda na bajaji tunamsapoti oye! Anaupiga mwingi aupigi? Anaupiga mwingi aupigi? Ni kiungo mshambuliaji ambaye ni ambao Uswahilini wanasema ni kisheti.